Na mtazamaji wa Global TV Online, moja kwa moja anazungumza kutokea Chato mkoani Geita, na tuko hapa katika viwanja vya Magufuli. Hapa ndio zoezi la kutoa heshima za mwisho za mpendwa wetu hayati Daktari John Pombe Magufuli ndio litakuwa likifanyika hapa. Sasa anazungumza na watu wengi sana ambao wako katika uwanja huu, na mmoja kati ya watu ambao nimekutana nao hapa ambaye mimi macho yangu pia yameshtuka kumuona ni mzee Shaweji Kimbwembwe, ambaye yeye mara ya mwisho nimekutana naye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na tukazungumza mengi sana kupitia Global TV Online. Leo nimekutana naye Chato hapa katika uwanja wa Magufuli. Mzee Kimbwembwe, kutokea Dar es Salaam mpaka Chato. Kwanza, umeshawahi kufika Chato?
Hii ni mara yangu ya kwanza kufika ardhi ya Chato.
Umeshawahi kufikiri katika maisha yako kwa namna yoyote kwamba kuna siku utakanyaga ardhi?
Sikufikiri, isipokuwa siku ile ambayo nilimpa jogoo Dr. Magufuli wakati wa uhai wake, alisema Mungu akijalia ukitembelea Chato basi utakwenda pale kumsalimia mama, maana mama yuko Chato na baba alishafariki, kwa utakwenda pale kumsalimia mama. Kwa hiyo kwenye kichwa nilikuwa na programu ya kuja kupitia Dr. John Magufuli kuja kumsalimia mama, kwa sababu yule jogoo nilompa nilitamka wazi kwamba mpelekee mama mzazi wa kwako. Na mpelekee mama mzazi wa kwako kwa sababu picha inaonyesha kwenye maisha yako Magufuli, mama yako, baba yako walikulea vizuri sana. Walikufundisha huruma. Matendo mengi unayofanya yenye yani ya huruma huruma. Mtu akikwambia wanawake wanazaa chini wanaumia, wewe roho yako inauma sana. Tunaomba kituo cha afya unajenga. Lakini kisha aliwasamehe wafungwa 64 wa kunyongwa. Sababu zile mimi niliona lazima nimpe kuku Mheshimiwa Rais ampelekee mama kumwambia tu kwamba mama, nashukuru kwa malezi mazuri.
Umekuja Chato wakati rafiki yako mwanao amelala pale, hawezi kuzungumza tena. Kwako binafsi inakupa tafsiri gani na mzigo kiasi gani?
Mzigo ambao upo kwenye kichwa changu mkubwa sana. Mzigo uko mkubwa sana kwa sababu Magufuli aliletwa na Mungu katika ardhi hii kwa kazi maalum. Inavyoonyesha kazi aliyomtuma Mungu Dr. Magufuli ilikwisha kwa alivyoona Mungu. Sasa nabaki na kuumia tu kwenye roho, lakini pia nategemea kwa sababu Mungu yule aliyomleta Magufuli yupo. Basi Mungu huyo huyo ndiye atakayefanya kitu anachokijua yeye Mungu, ili Watanzania tunufaike kama tulivyonufaika uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo naumia, lakini wakati mwingine kwa sababu namwamini sana Mungu, mimi narudi kwa Mungu wangu kwamba mapenzi yako Mungu, utajua Mungu, utatuweka wapi Mungu, utatupa nani Mungu. Kwa nimelipokea hivyo. Mungu mbele.
Sawa. Mzee Kimbwembwe, umekuwa una imani sana. Hii imani kwa Mungu ni uambukizo ambao Mheshimiwa Rais alikuachia au wewe binafsi tu kwenye misingi ya maisha yako?
Kama nitaongea hapa inawezekana ikawa watu wengine wakabisha. Umeelewa? Lakini mfumo wangu mimi wa maisha ni mtu wa imani imani sana. Ni mtu wa huruma, ndivyo nilivyo. Sasa nilivyomwona Magufuli naye mtu wa huruma, ndio maana alivyokuja Somanga, mimi nikanyosha kidole nikamwambia Dr. Magufuli, Somanga hatuna kituo cha afya, akina mama wanakufa, wanateseka, wananyanyasika. Sasa kwa zile mambo yake nilivyokuwa nasikia Magufuli, nikajua nikimwambia tu watu wanakufa hapa, wanateseka, wanashindwa kuzaa, atalichukulia vizuri sana. Sasa uzuri wa imani, kitu kikiamini na Mungu anakuwa karibu. Alikubali Magufuli pale pale kama nilimpigia simu. Kwa hiyo Mungu alimwambia Magufuli, kubali hilo neno, lina msingi mkubwa sana. Lakini mimi mwenyewe imani yangu nawathibitisheni nyinyi. Hivi nafasi ya kuongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ningemwambia Dr. Magufuli, mimi mzee, maana siku nilikuwa tandala chini sina, alafu nimevaa msuli, alafu niko ovyo ovyo. Ningemwambia Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie nani milioni 2 tu nikafanye mkopo alafu nitakulipa, au nisaidie kichwa. Angeshindwa? Angeshindwa? Alivyokuwa Magufuli, maana alikuja hapa akamsaidia Profesa Maji Marefu, alikuwa na matatizo kidogo. Tuna kumbukumbu hiyo. Sasa na mimi pale pale nilikuwa nimwambia Dr. Magufuli, mimi nina matatizo, hata kama kuongopa tu, kutaka ujiko tu, kwamba nina matatizo haya haya, naomba nisaidie Mheshimiwa Rais. Angenipa hata 700,000. Lakini sikutaka kumwambia matatizo yangu, nilimwambia matatizo ya jamii inayoteseka mbele ya macho yangu ninayoiona. Kisha nikamwambia Dr. Magufuli, mimi nina njaa, nina dhiki, lakini matatizo yangu yaache, tatua kwanza ya jamii. Baada ya kuisha matatizo ya jamii nitakwambia matatizo nilokuwa nayo. Bahati mbaya kafa, matatizo ya jamii yale kayatatua, yale ya kwangu mimi yamebaki pale pale, lakini bado kwa sababu na imani rais huyo aliyekuwepo atayatekeleza kama aliyotekeleza Magufuli, kwa uwezo wa Mungu aliyemfanya Mama Samia Suluhu Hassan awe rais Kwa sababu hata yeye mwenyewe ndoto zake katika maisha yake hakupanga kwamba angeweza kuapa akaapa kwamba mimi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mungu alishakadiria kwamba Samia Suluhu Hassan nitakustiri, nitakupa heshima. Heshima hii imetoka kwa Mungu, maana hakupigiwa kura yule. Amefariki Dr. Magufuli, Mama Samia amekaa kwenye kiti ameapa. Sasa akiwa mwanamke, akiwa mfupi, akiwa Mwarabu, akiwa Matumbi, sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jina lake aitwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atakachosema kitekelezwe na kila Mtanzania kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la ziada hana mapungufu yoyote, kwa sababu katoka stage by stage, hatua kwa. Mimi sina mashaka na Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi billah.
Mzee Kimbwembwe, umetobea leo mara yako ya kwanza kufika Chato na umefika. Hebu tueleze uzoefu wa safari yako ilikuwaje kwaje, milima, mabonde, mikiki mikiki, ulitumia muda gani na vitu kama hivyo?
Kwa wastani siku tatu. Mpaka nafika hapa siku tatu, na macho yangu naona mekundu haya, sio nilivyoumbwa namna hii. Wiki inayofuata ukiniona utaniona macho yangu meupe, usingizi. Sijalala. Mawazo kwamba ninakokwenda sikujui, muda gani nitafika sijui, alafu gharama.
Ukupata mtu akwambia bwana utatumia masaa mangapi?
Wengi tu wengine wananiambia wakati nakata tiketi pale Ubungo kwenye stendi ile ya Magufuli, wananiambia ni masaa 12 tu mzee. Unatoka hapa mpaka Mwanza masaa 12, kata basi Phoenix. Nikaenda Phoenix ofisi nikakata basi. Nikavunja bega, maana nimekuja na mke wangu kama kawaida yangu wewe. Maana mimi mke wangu ndo akili yangu. Nikavunja basi na mke wangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuamua kufuatana na mke wangu. Basi baba mpaka saa ngapi sisi ndo tuko Singida, sijui Itigi, sijui maana kuna majina mengine mimi hata kuyatamka siwezi. Tumekula kona, tumekula. Sasa kwenye zile kona magari ya siku hizi haya yananesa, lakini akinesa anainuka tena, mimi moyo ndo unalipuka na ngoma inaanguka hii. Lakini Mungu amenifikisha salama. Kwa hiyo nina siku ya tatu mpaka leo, na baada ya kumaliza shughuli hii, kwa matatizo ya nyumbani kwangu yalivyo, lazima nigeuze mbele kwa mbele, nikalale nitakapolalia, ili niweze kesho au kesho kutwa nifike nyumbani nikaendelee na majukumu yangu. Kwa sababu mimi bajeti yangu ndogo kaka ya mfukoni. Nikishatoa 2000 ya mchele na mboga imekwisha, sina bajeti ya wiki mbili wala tatu. Kwa hiyo hapa nilipo nafikiria kuku wangu, watoto wangu, wajukuu zangu na mambo yangu mengine. Lakini yote mimi nimeyafunika kwa sababu nina kazi hizi mbili, kumsindikiza Dr. John Joseph Pombe Magufuli, pia na kumpokea Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa vyovyote yeye binadamu anahitaji msaada wa kibinadamu wa ukweli wa kunyoka.
Wanachato leo umewaona kwa mara yako ya kwanza kama wanachato, lakini pia umesikia wazee wa Chato wakizungumza na mambo mengi sana wakiyazungumza. Binafsi wewe una lipi la kuwaambia wanachato?
Wanachato nawapa pole sana kwa msiba huu mkubwa ambao hauna mfano. Yaani msiba huu kwa Wanachato, misiba ina viwango kama vile binadamu wana viwango. Tumefiwa Tanzania wote, lakini Wanachato wamezidi. Wamefiwa Wanachato wengi, lakini Mama Janet kazidi. Wamefiwa Mama Janet, lakini watoto wa marehemu, kwa sababu sasa wanaitwa watoto wa marehemu, watoto yatima, maana baba amekufa. Kwa hiyo msiba huu kwa Wanachato nawapa pole sana, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa lililotokea. Mungu hatendi makosa, wasije wakafikia hatua ya kukufuru kwamba kwa nini Mungu amemua Magufuli. Watamkosoa Mungu. Kosa kubwa kumkosoa Mungu analolifanya Mungu. Lakini niwaahidi tu kwamba mimi kwa sababu nilishatoa zawadi kwa Dr. Magufuli kama mwanangu, familia ya Dr. Magufuli na Wanachato, mimi nitabaki kama mzee wao. Mimi binadamu na niko hai, sikati tamaa, naweza kuja nyakati zozote kwa sababu yoyote. Mimi nimezaliwa miaka mingi sana, sikutegemea kwamba ningeweza kuongea hata kwenye vyombo vya habari. Leo nimeongea. Na mambo mengine mbele hapo, naweza kuja Chato. Nitakuja mpaka pale kwa Magufuli, hodi, karibu, hata mtoto wake, hata mjukuu wake. Nitamwambia mimi babu yako John Joseph alikuwa rafiki yake, nilimpa jogoo. Na nilipenda zaidi wakisikia mimi nimekufa, familia ya Magufuli ije nizike. Lakini hata serikali, kwa sababu kwa mtu ambaye nimeshawahi kumuomba rais kitu akakubali, akakipokea, akakitekeleza, basi si vibaya akisikia mzee Kimbwembwe yule kafa, basi hata huyo Mama Samia Suluhu Hassan kwa wajibu wa maiti aje pamoja na urais wake, lakini aje kwamba anakwenda kumzika mzee Kimbwembwe.
Asante sana Mzee Kimbwembwe.
Hata kama mzee Majaliwa akija, hata kama mzee Job Ndugai, kwa sababu mimi bahati nzuri sasa hivi nimepata imani sana viongozi wote, mpaka huyu kazi anazofanya Inspector General of Police, na jina lake nani? Yuko vizuri, anapiga kazi sana. Mzee Mabeo yuko vizuri sana, sio ukaenda mambo ya ndani, yani vijana walishawiva. Na ndio maana nasema Mama Samia ana kazi ndogo tu ya kusimama serious. Tena muda mwingine Kwa sababu napenda sana kuvaa mawani, hayo anatoa anaweka chini, alafu mtu anamwangalia kweli kweli kwamba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Waziri wa Ujenzi, nahitaji barabara kutoka Kibiti Ikwiriri iishe. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, daraja unaiona hii, na unataka trilioni ngapi? Trilioni hizo kapiga hesabu afu njoo tena. Trilioni ngapi? 16. Tafadhali naondoka, nitarudi. Magufuli akwenda Ulaya toka katawala, alikuwa anawafundisha watoto. Si tumeona Magufuli akwenda Ulaya alikuwa anawafundisha watoto. Watoto wamesoma. Kwa nini tuwe na wasiwasi vijana? Tutakwenda mbele, na si wazee tupo. Wazee akiba, wazee dawa. Hatuna uwezo, hatuna fedha, lakini tupo. Unanielewa si?
Asante sana mzee Kimbwembwe, nakushukuru sana. Anaitwa mzee Shaweji Kimbwembwe, huyo ni kutoka kule Somanga. Yeye nakukumbusha tu alimpa Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Magufuli zawadi ya kuku akiwa anatokea katika msiba wa hayati Benjamin Mkapa. Na ni mzee ambaye anazungumza mengi sana, anajiamini sana, lakini pia amejifunza kumwamini Mungu sana kama ambavyo hayati Daktari John Pombe Magufuli alivyokuwa. Bado tuko hapa katika uwanja wa Magufuli Chato mkoani Geita kukuletea kila ambacho kinaendelea hapa kutokea katika viwanja hivi. Naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yupo Engineer Hilary Daudi. Asante.